Biblia zetu kwa kitabu cha Luka naomba tuweze kuproject Luka 8:10, 22 hadi 23. Yesu huokoa, damu ya itakasa. Yesu huokoa, damu yake yanitakasa. Yesu, Yesu, Yesu okoa, damu yake yanitakasa. Yesu, Yesu, Yesu okoa, okoa, damu yake yanitakasa. Luka mlango wake wa 8 kuanzia 22 hadi 23, mistari miwili tuweze kusoma pamoja. Ikawa siku zile mmoja wapo alipanda katika mashua, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa. Ikashuka tufani juu ya ziwa, mashua ikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Twende 24. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji, navyo vyamtii? Jina la Bwana libarikiwe. Baba, tunakushukuru maana ni wewe yule jana, leo na hata milele. Haubadiliki watu wanapobadilika, haubadiliki nyakati zinapobadilika, haubadiliki vitu vyote vinapobadilika. Bwana, unabaki wewe yule yule. Na mchana huu tunapolitazama neno lako, ninaomba ya kwamba Bwana ukalitumie neno hili kutimiza uliokusudia kwa maisha ya watu wako, ili Bwana sifa na utukufu zipate kukurudia. Wewe ni mwaminifu, unastahili. Hakuna Mungu kama wewe. Umeinuliwa juu ya miungu yote. Na Bwana, mchana huu tunaposikiza neno lako, tunaomba ya kwamba ulitumie neno hili kutukemea, ulitumie neno hili kutufunza, ulitumie neno hili kutuelekeza katika njia yako. Maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi. Amen. Bwana asifiwe. Wiki iliyopita mmoja, Jumapili iliyopita, tumeanza kuzungumza kuhusu nanga katika Mungu. Ninaomba media muweze kunipa picha hiyo ili tuweze kusaidiana, tuweze kuelewa. Mwezi huu wa 8 tunazungumza kuhusu nanga katika Mungu ama anchored in God. Na nikaona ni vema tuweze kuwa na picha kidogo ya nanga ili tunapoongea kuhusu anchor unaelewa. Hicho ni chombo ambacho mabaharia wanatumia wakati meli inakaribia kwenye ufuo. Wale mabaharia wanatoa chombo hiki na wanakitupa kwenye maji. Wakikitupa kwenye maji, kwa sababu ya jinsi kimetengenezwa, kinaenda hadi kwenye floor ya bahari na kinashika chini mahali ambapo kikiwa kimeshika pale, na jinsi ile ambavyo wanatupa, si kila mtu anaweza kutupa, wamefunzwa. Kikiwa kimeshikilia chini, kinashikilia meli kiasi ya kwamba hata upepo ukija ama tufani, mahali tumesoma wametumia neno tufani, hata upepo ukija hauwezi ukaiondoa meli ile mahali imeshika, licha ya kwamba meli ni kubwa, licha ya kwamba upepo ni mkubwa, lakini chombo hiki ambacho kimefungiwa nyororo na nyororo hiyo imefungiwa kwenye meli, kinadhibiti meli ama kina steady meli ama kinashikilia meli hadi wakati wa kuondoka ukifika. Wale mabaharia, yule ambaye ni kapteni anapoiendesha meli, kwa sababu ya jinsi waliweka nanga hii, wanaenda opposite direction ili ya kwamba iweze kung'oka na warudi kuiweka kwa meli, na safari inaanza. Bwana asifiwe. Na sasa mwezi huu wa 8 tunasema kwamba nanga ama hiyo anchor yako ambayo ni tumaini, the hope that you have in Christ, that hope, put it in God, iweke katika Mungu, ili ya kwamba tufani na mawimbi ya maisha yanapokuja utabaki umesimama. The key text ambayo inatuongoza hapo ni Hebrews 6:19 ambayo inasema we have this hope as an anchor for the soul. Tumaini tulilonalo ndiyo nanga, firm and secure. Hilo tumaini tulilonalo ndiyo nanga tulionayo ambayo tukiweka katika Mungu inatusimamisha. Jumapili iliyopita tulizungumza kuhusu the unchanging promise as the object of hope, kwamba ile ahadi ambayo Mungu ametupa isiyobadilika, ya kwamba tunaweza kushikilia hiyo ahadi as the object of hope. Tumaini letu ni kwa sababu tuna ahadi, na tukaweza kuzungumza mambo mengi. Kwa sababu ya muda, naomba tuweze kwenda kwa somo la leo, steadfastness under pressure. Udhabiti wakati uko chini ya shinikizo, ama kwa Kiswahili cha kuelewa kwa kawaida, kusimama imara wakati wa msukumo wa maisha. Kusimama imara. Unajua kila mtu ni dhabiti wakati mambo yote yanaenda sawa. Kila mtu anasimama vema wakati shughuli zako zinaenda sawa, mipango yako inaenda sawa, maisha yako yanaenda sawa, unasimama imara. Lakini wakati mawimbi, wakati dhoruba, wakati tufani ya maisha, kwa sababu maisha yamejaa tufani, tufani za aina nyingi. Majaribu ni sehemu moja ya tufani. Msukumo wa jamii, family pressures, changamoto za kifedha, financial challenges, spiritual battle, hizo zote zinaleta shinikizo ama pressure katika maisha ya mwanadamu. Now, ukiwa chini ya pressure hiyo, Wawezaje kusimama steadfast ama wawezaje kusimama imara? Neno la Mungu linatupa uhakika ya kwamba tumaini tulilonalo katika Kristo ni nanga ambayo tunaweza kutumia kusimama. Maanisha ya kwamba Kristo anatushikilia wakati tufani za maisha zinapokuja, Kristo anatushikilia. Na katika Biblia mifano ni mingi. Nitataja miwili alafu nita concentrate kwa moja. Wakati Paulo na Sila walikuwa gerezani, walikuwa under great pressure. Walikuwa wamemtumikia Mungu. Out of kufanya mema wakajipata gerezani. Wakati mwingine tunajipata under pressure si kwa sababu tumekosa, si kwa sababu umetenda dhambi. Kama Paulo na Sila walikuwa wamefanya huduma wa Mungu wameufanya vizuri, lakini wakashikwa wakawekwa gerezani. Maandiko yanasema katika hiyo hali wakaimba nyimbo, wakasifu Mungu, wakaomba wakiwa gerezani. Mungu akasikia maombi yao. Jina la Bwana libarikiwe. Tumaini lao, nanga yao was beyond the prison walls. Mahali walikuwa wameweka imani yao ilikuwa zaidi ya zile kuta za gereza. Maandiko anasema malaika wa Bwana walishuka, Matendo ya Mitume 16:25 na 26. Malaika walishuka na wakatikiza ile jela na milango ikafunguka na wao wakawa huru. Their anchor in God turned captivity into a testimony. Ya kwamba ukiwa na nanga yako katika Mungu, ikiwa tumaini lako umeliweka katika Mungu, haijalishi mazingira utakayokuwa, haijalishi mambo ambayo watu watakuwa wanafanya kinyume na wewe, lakini Mungu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamtetea Paulo na Sila kwa sababu tumaini lao lilikuwa katika Mungu. Ni wangapi wetu asubuhi ya leo we are captive of circumstances? Tumefanywa mateka na hali fulani. Tumefanywa mateka na mambo fulani ambayo tumejipata ndani yake. Nina habari kwako asubuhi ya leo that your anchor in God can turn that captive situation into a testimony. Katika Danieli 6:22 tunamkuta Danieli akitupwa kwenye tundu la simba. Na Mungu akamtuma malaika, maandiko yanasema akafunga midomo ya simba. Imani ya Danieli kwa Mungu, tumaini la Danieli kwa Mungu lilifanya vitu ambavyo vilipaswa vimalize vikawa marafiki zake. Wakati tumaini lako ni imara, wakati tumaini lako ni thabiti katika Mungu, wakati imani yako haiyumbayumbi, wakati imani yako ni shwari katika Mungu, Mungu atazuilia maadui wako. Mfano wa simba hapa. Wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba, walitarajia simba watamla, simba watammaliza. Walichotarajia kitammaliza Danieli kilibadilika kuwa marafiki zake. Wapendwa, wakati tumaini letu limeshinikizwa katika Mungu, hata maadui zetu watakuwa marafiki zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linasema tukipata kibali na Mungu Atatufanya tupate kibali na wanadamu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunatiwa moyo mahali ambapo tumesoma katika Luke chapter 8 verse 22 kuendelea. Tunamkuta Yesu amefanya huduma, amechapa huduma upande mmoja wa bahari, na anawaambia wanafunzi wake, basi twende ng'ambo ile nyingine. Na ninaamini kwa sababu ya huduma ambayo amefanya, mwili umechoka. Walipoingia kwenye kile chombo, maandiko yanasema Yesu akateremka chini akapumzika. Na alipopumzika, kwa sababu ukisoma hapo nyuma inasema walienda vijiji kwa vijiji, walienda kutoka kwa mji hadi kwa mji mwingine. Kwa hivyo alikuwa amechoka kwa sababu walienda kwa miguu. Maandiko anasema alipokuwa anapumzika amelala, basi tufani kubwa ikaja juu ya bahari. Wengine wanasema bahari ikachafuka. Baada ya bahari kuchafuka, wanafunzi wakakuwa na wasiwasi. Na walipokuwa na wasiwasi, hata ile mashua waliokuwa nayo, maji yakaanza kuingia kwenye ile mashua, na wakawa katika hali ya hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Wakiwa katika hali ya hatari, wakamlilia Bwana wakasema, Bwana, twaangamia. Nataka uelewe ya kwamba the disciples did not cause the storm. Haikuwa ni makosa ya wanafunzi ya kwamba tufani ije ama mawimbi yaje ama bahari ije. Yesu anapoamka, maandiko anasema jambo la kwanza kufanya, alikemea ule upepo. Alipoukemea ule upepo, maandiko anasema na yale masukosuko ya maji vyote vikakoma, kukawa shwari. Na kulipokuwa shwari, wanafunzi wake wakawa wanaulizana, ni nani huyu hata upepo na bahari zinamtii? Nataka nikueleze ya kwamba katika safari yao, walipoondoka wakienda safari, ni safari ambayo Yesu ndiye alikuwa na hiyo idea, haikuwa ni wao. Yesu alikuwa na idea, akawaambia twendeni ng'ambo ile nyingine. Ilikuwa ni idea ya Yesu kusema twende upande ule mwingine. Nataka nikupe moyo mpendwa, ya kwamba ni Yesu amekuita katika imani, ya kwamba ni Yesu amekuita katika Ukristo. Na hata licha ya kwamba Yesu amekuita, bado mawimbi utayapitia. Jina la Bwana libarikiwe. Hayakuwa makosa yao. Wao walikuwa wametulia kwenye chombo, na ghafla mawimbi yakatokea. Nataka nizungumze mambo matatu alafu niweze kumaliza asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, katika mwendo wako wa imani, expect storms. Tarajia mawimbi. Tarajia tufani. By being in the company of Jesus, that did not scare the storm. Uzito, changamoto ya bahari, licha ya kwamba walikuwa na Yesu, bado tufani ilikuja. Nataka niwaambie ya kwamba tarajia tufani. Tufani inakuja kwa Wakristo. Tufani inakuja hata kwa wachungaji. Tufani inakuja hata kwa maaskofu. Tufani inakuja hata kwa waimbaji. Tufani inakuja hata kwa viongozi. Tufani inakuja hata kwa members. Tarajia tufani itakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaona when Paul and Silas were under pressure, walikuwa wameshinikizwa, bado wao walimtumainia Mungu.
Expect storms in life. Haijulikani mawimbi yako ni ya kiwango gani. Haijulikani speed ya kiwango cha mawimbi yako ni ya kiasi gani. Lakini nataka ujue kama umemkiri Kristo na umemchukua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bado tufani zitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unajua kama hautarajii kitu, watu wanasema ya kwamba ukienda katika vita, expect that your enemy is stronger than you. Jiandae ukijua adui ana nguvu kukuliko, so that akipatikana ako weak, unafyeka mara moja. Bwana asifiwe. Lakini ukidharau adui, unajua mimi nilicheza mpira wa kabumbu, soka, na wakati tulikuwa tunajiandaa kwenda katika kinyang'anyiro chochote kile, hata kama timu ilikuwa chini kwa jadwali ama kwa table, tulikuwa tunafanya mazoezi as if tunaenda kushindana na ile ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukidharau adui alafu bahati mbaya apatikane ana nguvu kukuliko, he will crush you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mkristo unapotembea katika maisha yako ya imani, jua ya kwamba mawimbi yanaweza kutokea wakati wowote. Yanaweza kutokea kwa watoto, yanaweza kutokea kwa marafiki, yanaweza kutokea hata kwa viongozi, yanaweza kutokea hata kwa washiriki wengine. Just be prepared anytime yanaweza kuja, ili yakija usishtuke. Jina la Bwana lisifiwe. Wale hawatarajii mawimbi yaje, ndio wakisikia kajambo kidogo tu kametokea kwa kiongozi, sema hata huyo kiongozi akasema hivyo kunihusu, hiyo church siendi. Kwani unakujanga church kwa sababu ya kiongozi? Bwana asifiwe. Nimesema tarajia mawimbi yatakuja. Mawimbi yanaweza kuja kwa njia ya majaribu. Na kwa sababu unatarajia mawimbi yatakuja, basi ni lazima uwe na nanga yako katika Mungu. Wakati wale mabaharia wanaweka boat ama ships pale kwenye ufuo, kwenye ufuo wa bahari, pale sio kwenye ufuo, wanapokaribia pale kwa bahari, wanatarajia upepo utakuja. Hata usipokuja, lazima nanga yao iwe imeenda chini. Bwana asifiwe. Na wewe kama Mkristo, put your hope in God, ili mawimbi ya maisha yanapokuja unabaki umesimama. Mawimbi mengine yanaweza kuwa ni joblessness. How do you behave? Umetafuta kazi na inaonekana kazi haiji. Hayo ni mawimbi yanakupepeta. Uwe na kazi usiwe na kazi, acha nanga yako ibaki katika Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Because God knows. Unadhani Mungu hakujua kwenye chombo Yesu yuko ndani? Mungu alijua. Na licha ya kwamba alijua Yesu yuko ndani, aliruhusu mawimbi yaje. Expect storms in life. Number 2, the storm does not define you. Your anchor does. Mawimbi hayaelezi wewe ni nani. Nanga yako ndio inaeleza wewe ni nani. Paulo na Sila wakiwa kwenye gereza, it was not the prison that defined them. Licha ya kwamba walikuwa wamepewa title prisoners, lakini wakasema hata mkituita prisoners, kuna mahali tumeweka nanga yetu, na hiyo nanga ni zaidi ya hizi kuta za prison. The prison did not define them. Their anchor defined them.
Usiache mawimbi ya kudefine. Usiyapee nafasi. Majaribu yatakuja, lakini yakija yashinde. Unapoyashinda umeyazidi yale. Usiache majaribu ya kushinda, kwa sababu yakikushinda, kama ilikuwa ni ukosefu na opportunity imetokea ya kunyakua kitu mahali, yakikushinda ukinyakua, unaitwa nani? Mwizi. Umewacha mawimbi ya kudefine. Wewe sasa unakuwa defined kama mwizi. Lakini ukisema namjua niliyemwamini, nina hakika Mungu wangu atanipeania, maana yeye ni Jehova anayepeana. Na kusema ninasubiri wakati wangu. Unajua wakati wako si wakati wa jirani yako. Bwana asifiwe. Kinachonifurahisha ni Mungu anayebariki jirani yako ndiye Mungu atakubariki na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo subiri wakati wako. Na njia tu ya kusubiri wakati wako, njia ya kubaki steadfast wakati wako ni kuhakikisha tumaini lako halitoki katika Mungu. Watu hupenda kusema jua watu. Ni vizuri jua watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hutumia watu. Na Mungu anaweza tumia watu. Lakini tumaini lako lisikue katika watu. Tumaini lako liwe katika Mungu. In fact, ukitumainia mwanadamu, you are ready for disappointment. Lakini ukitumainia Mungu, God never disappoints. Bwana asifiwe. Mungu inawezekana akaonekana kana kwamba anachelewa. Lakini kuchelewa kwa Mungu ni kwa sababu kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Ukiwa umetia tumaini lako katika Mungu, hata ikiwa wanadamu watakupromise, kwa sababu tunaishi na wanadamu. Damu atakupromise wewe njoo, labda uko hapo ulikuwa promised kutoka ushago, njoo tutakutafutia kazi. Na sasa umefika, hata mwenye alisema atakutafutia kazi, ukipiga simu haingii. Bwana asifiwe. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Acha tumaini lako liwe katika Mungu. Na tumaini lako likiwa katika Mungu, when life is pressurizing you, remain anchored in God. Because it is your anchor that will define you. Na tumaini lako katika Bwana likiwa thabiti, how will it define you? Itakudefine kama mshindi. Na si wewe umepigana, Bwana atakupigania na wewe utaitwa mshindi. Kwa sababu gani? Uliweka hope yako katika Mungu. Nilisema ya kwamba unaweka hope katika Mungu kwa sababu Mungu habadiliki. Watu wanabadilika, Mungu habadiliki. Anabaki yeye yule jana, leo na hata milele. And so you can be sure ya kwamba utafaulu si kwa sababu yako, lakini kwa sababu ya Mungu. Put your hope in God. Let your hope in God define you. Mwisho, Jesus is present in the storm. Yesu yuko. Akienda alisema nitakuwa nanyi hadi mwisho wa bahari. Kwa hivyo katika mawimbi hauko peke yako. Hata katika jela Paulo na Sila waliimba na kufurahi na kuomba. Kwa sababu gani? Hawakuwa hopeless, walikuwa bado wanatumaini kwa sababu Yesu alikuwa na wao. Unauliza mbona waliimba? Hata wafungwa wengine walishangaa, Hawa wakichani akina nani? Kwa sababu maandiko yanasema waliwasikiza wakiimba, waliwasikiza wakiomba. Why did they sing? Because Jesus was with them in the prison. Yesu alikuwa pamoja nao. Na hata wakati Yesu alikuwa katika kile chombo amelala, wanafunzi wake wakiwa na wasiwasi, alikuwa angali yuko pamoja na ye na wao. Their salvation was the presence of Jesus in the storm. Wao walipata kuokoka kwa sababu Yesu alikuwa na wao katika ile dhoruba. Nataka nikwambie mpendwa, hauko peke yako. Shida ni kwamba wewe nanga yako unaweka kwa wanadamu. Wewe nanga yako unaweka kwenye mali. Kuna kitu kimoja COVID ilitufunza. Mimi huambia watu, COVID ilitusummarize sote. Tukawa level moja. Uwe una pesa, unaweza kwenda hospitali Ujerumani, ndege zote hazikuwa angani. Bwana asifiwe. Walioweka tumaini katika hela zao, pamoja na hela zao, ilifika mahali ambapo hela hazingesaidia. Ni Mungu peke yake ambaye alibaki kutusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Hakikisha ya kwamba Yesu yuko na wewe katika mawimbi yatakayokuja maishani. Only one thing, baki na Yesu. Hakikisha vingine vyote vikienda, hakikisha baki na Yesu, because yeye ndiye alifanya tofauti katika ile boti. Maandiko yanasema aliposimama akakemea upepo na ile tufani, na yale maji yote yakatulia. Ni presence ya Yesu ndio iliwapa uzima tena. Under pressure ya maisha, tunaposukumwa na mambo ya maisha, tutabaki tumesimama ikiwa tutahakikisha Yesu amebaki na sisi. What does that mean? That means then hatupaswi kuishi maisha yanayomsukuma Yesu mbali. Tunapaswa kuishi maisha yanayomkaribisha Yesu karibu na sisi, ili tufani itakapokuja tutabaki tumesimama. Sio kwa sababu ya nguvu zetu, sio kwa sababu ya title tulizokuwa nazo kanisani, si kwa sababu ya pesa tulizokuwa nazo, lakini kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na sisi. Maombi yangu kijana, maombi yangu mzee, maombi yangu mama, ni kwamba katika safari yako ya maisha hakikisha Yesu hakuachi. Bwana asifiwe. Mara nyingi ni sisi tunamuacha. Ndio maana maandiko yanasema tumsongee naye atatusongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mara nyingi sisi ndio humuacha. Na mwingine tulikuwa tukitoa ushuhuda mahali, nikawaambia Yesu aliponipata aliniokoa. Sababu wengi walikuwa wakisema nilipompata Yesu. Unajua ukisema ulipompata Yesu ni kama alikuwa amepotea. You went looking for him. Lakini wewe ndio ulikuwa umepotea, he came looking for you. Jina la Bwana libarikiwe. Na asubuhi ya leo yuko nasi. Kuna watu wanatafuta katika ibada ya leo. Asubuhi hii yuko nasi. Kuna milango anabisha. Revelation chapter 21 inasema amesimama katika mlango anabisha. Kuna mioyo, ninaamini asubuhi ya leo Yesu anabisha. Ukimkaribisha, maandiko anasema ataingia, atakaa pamoja nawe. Nanga yetu katika Mungu haimaanishi mawimbi hayatakuja. Mawimbi yatakuja, na yakija usiyaache ya kudefine.
Hakikisha Yesu yuko pamoja nawe. Akiwa pamoja nawe, anahakikisha ushindi, kwa sababu atakemea mapepo, atakemea upepo wa aina yote. Unapomshikilia Bwana, nataka nikuhakikishie ya kwamba bado utasimama, bado utaendelea. Hakuna kitu kitakutoa katika yeye. Every storm has an expiry date, but our anchor in God is eternal. Kila mawimbi yana mwisho wake, usiache ya kumalize. Lakini nanga yetu katika Mungu ni ya milele. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nikupe nafasi. Yesu anabisha katika moyo wako. Nataka nikupe nafasi useme, Bwana karibu moyoni mwangu. Leo hii karibu, tembea nami. Mahali ambapo umeenda kinyume na njia yake na umetoka katika njia yake, asubuhi hii ni nafasi nzuri ya kurudi kwake na kusema, Bwana narejea, Bwana narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, maana sasa ninarudi. Katika misukosuko ya maisha, hakikisha Yesu yuko na wewe. Katika changamoto na mawimbi ya maisha, hakikisha Yesu yuko na wewe. When he is present, there is no storm that is too strong for him. Maana kwake yote yanawezekana. Naomba tuweze kusimama mbele za Bwana. Nataka tu utafakari katika maisha yako. Labda umepita katika dhoruba, na kama hujapita, kuna dhoruba iko mbele inakuja, kwa sababu tumesema tarajia itakuja, ni kwa hakika itakuja. Na labda mwingine uko katikati ya dhoruba. Nataka nikutie moyo leo. Tazama Kristo, muite Kristo, mkaribishe Kristo, mkumbatie Kristo. Yeye ndio ushindi wako. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu
oh moyoni
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu, karibu, karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu,
oh moyoni karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu,
oh karibu,
karibu Yesu
karibu moyoni karibu,
moyoni mwangu, karibu Yesu
oh karibu,
karibu Yesu
karibu
moyoni mwangu, karibu Yesu
moyoni mwangu, karibu Yesu,
karibu Yesu
karibu,
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu
karibu,
karibu
karibu Yesu,
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu.
Karibu, karibu. Haleluya. Tena karibu. Karibu Yesu. Karibu. Yes, Lord, yes, Lord. Inua tu sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana. Anabisha kwenye mlango wa moyo wako leo.
Katika kibali chako Bwana, asante katika rehema zako Mfalme,
Anabisha kwenye mlango wa moyo wako leo. Mkaribishe katika dhoruba ya maisha, katika mawimbi ya maisha.
katika kibali kwa sababu ya
Mkaribishe Yesu leo.
asante katika
Mkaribishe katika moyo wako. Mkaribishe katika maisha yako.
kibali chako
Mkaribishe katika changamoto hiyo. Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe katika mawimbi hayo. Mawimbi yasikudefine, mawimbi yasikueleze. Acha nanga yako katika Kristo, acha imani yako katika Kristo. Imani ibaki imesimama, imani ibaki imesimama, imani ibaki na kudefine, imani imebaki katika Kristo.
Baba, stahili sifa na utukufu wako mbele zako Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord.
Nani kama wewe Bwana?
Bwana nisaidie.
Nasema kwamba
Ondoa shaka, ondoa shaka, ondoa wasiwasi, ondoa hofu.
asante kwa sababu rehema ni zako Baba. Tunasema kwamba wastahili
Hallelujah. Hallelujah.
na tunakuabudu katika wema wako Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunajua kwamba
Wanafunzi wangetazama maji, wanafunzi wangetazama bahari, wangejawa na wasiwasi, lakini walimtazama Yesu, lakini walimuita Yesu.
Yesu umenena wema wako Bwana. Mfalme Baba, Bwana, kibali chako, asante kwa sababu ya Baba, tunasema wewe unatenda
Yesu akaitika. Anangoja leo, anangoja umuite leo, anangoja umtazame leo, anangoja umwangalie leo.
ulipo nena nasi na kutubadilisha wema wako Baba, mateso
Yesu yuko nasi, Yesu yuko hapa, Yesu yuko nasi.
Yesu, umenena wema wako, umenena na utukufu wako, umetazama ushindi, umetazama
Sitaogopa mawimbi, sitaogopa cheche za maneno, sitaogopa kero za wanadamu, sitaogopa vitisho vya wanadamu.
umetazama hata kunena kwetu Bwana, hadi kwa Bwana Yesu umetakasa na kuweka wema wako Bwana. Sifa na upendo Bwana umeachilia kwetu Bwana.
Tumaini langu liko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Tunasema kwamba wastahili sifa na
Msaada wangu unatoka kwake.
Bwana Yesu, Bwana umeweza,
Nainua macho yangu, natazama milimani, msaada wangu unatoka kwa Bwana.
wema na upendo
Tegemeo langu liko katika Bwana, nguzo yangu iko katika Bwana.
Bwana. Rishantarabu kasantarabu, umeweza Bwana,
Wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, pokea heshima, pokea adama zote.
umeweza.
Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu.
Asante kwa sababu
Yes, Yesu Lord, kwako nasimama. Wewe ndiwe mwamba imara, wewe ndiwe nguzo imara, ngome imara, ngome imara. Tumaini langu naliweka kwako, ngome imara. Yesu, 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 Yesu. Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.